للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana tena katika darasa letu hili, muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na leo muongozo ambao tuko nao ni masala ya kumzika maiti. Baada ya kuwa tumezungumza ya kutosha huku nyuma yaliyofungamana na kubeba maiti, kumuosha maiti na mengi ambayo yamefungamana, na mengine inshallah yatakuja katika yale ambayo kwamba yatazukia, lakini kwa leo biidhnihi taala tutakuwa tukizungumza masala ya kumzika maiti. Na kama ada, kabla hatujazungumza chochote, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliotangulia mbele za haki awarehemu, tulioko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, wenye dhiki madeni Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao na awasahilishie walipe madeni yao, wenye makero Mwenyezi Mungu awaondolee makero yao, walioko mahospitalini wagonjwa, majumbani wagonjwa, na kila mmoja katika sisi ni mgonjwa. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atupe subra katika maradhi haya na atuondolee haya maradhi ikiwa ni ya kuondoka. Ndugu zangu Waislamu, maiti kumzika ni fardhun ala alkifaya, ni faradhi juu ya kutoshelezana. Na tumeizungumza mara kwa mara faradhi juu ya kutoshelezana yamaanisha nini? Ni kuwa wakifanya baadhi ya watu, wengine hawapati madhambi, lakini wale waliofanya wao watawazidi wenzao kwa thawabu, wao watakuwa wamepata thawabu, wale ambao hawakufanya watakuwa hawakupata chochote, lakini na madhambi pia hawakupata. Katika maneno maarufu ya al-Imamu Shafi'i rahimahullah ambayo ameandika katika kitabu chake Al-Ummu, amepiga mfano asema, lau watu wako katika safari, msafara watu wasafiri, kwa bahati mmoja ya wale wanaosafiri akafa, wale waliokuwa na yeye hawakumzika, walimwacha tu, hawakumzika. Alimamu Shafi'i asema tutaangalia ikiwa pale mahali walipomwacha au pale mahali alipokufa ni njiani, na njia yenyewe watu wapitapita, au pale mahali walipomwacha ni karibu na mjini, muda kidogo mkitembea mutafika mjini. Asema hawa mabwana wakiacha kumzika mwenzao, basi faqad asau at-tarka, faqad asau tarka ad-dafni, wamefanya vibaya kumwacha kumzika yule mwenzao. Akasema na yoyote atakayepita ni lazima awe atamzika mtu kama yule. Tutofautisha, kuna kumwacha mtu aliyekufa katika njia ambayo watu wapita, na kuna kumwacha mtu aliyekufa katika njia ambayo watu hawapiti. Alimamu Shafi'i wasema ikiwa wataacha kumzika mwenzao ambaye amekufa wakamwacha katika njia ambayo watu wapita pita, au akamwacha katika njia ambayo mkitembea kidogo mutafika mjini, Alimamu Shafi'i asema hawa waliomwacha mwenzao faqad asau tarka dafni, walifanya vibaya kwa kule kumwacha kumzika mwenzao. Kisha akasema wa ala man marra biqurbihi dafnuhu, na yoyote atakayepita karibu ya ile maiti ana jukumu la kumzika. Lakini twende upande wa pili, watu hawa katika safari mwenzao alipokufa walimuacha katika njia ambayo hakupiti mtu kabisa, ni njia ambayo walioko ni wanyama wakali, hawakumzika mwenzao. Alimamu Shafi'i asema athimu, watapata madhambi, wa aswau llaha, na watakuwa wamemuasi Mwenyezi Mungu. Na ikiwa dola ni ya Kiislamu, ikiwa nchi ni ya Kiislamu, ni jukumu la kiongozi awachukue watu wale awatie adabu, kwa nini wamemwacha mwenzao katika njia ambayo watu hawapiti, wamemwacha wakamtupa, hawakumzika. Lakini wakiwa na udhuru, kwa mfano ni sehemu ambayo kwamba haiaminiki kiasi cha kuchimba tumzike, twaweza tukavamiwa. Alimamu Shafi'i asema kuna moja kati ya njia mbili, ima watajitahidi wamzike itakavyowezekana, au kama itakuwa imekuwa uzito kabisa, wakimuacha hawatopata madhambi. Haya ni maneno ameandika Alimamu Shafi'i katika Al-Ummu, na ni maneno marefu, tumechukua haya kiasi kutoa istishhadi kwamba kumzika maiti ni fardhun ala alkifaya, ni faradhi juu ya kutoshelezana. Idha qama bihi alba'dhu saqata alharaju anil baqin, wengine wakifanya madhambi huwaondokea wengine. Sunna tumesema ni kumzika maiti. Kwa nini maiti azikwe? Ni kwa sababu kumuacha bila ya kumzika ni sawa na kumvunjia heshima maiti. Heshima ya maiti ni kumzika. Kutomzika maiti kutawaudhi walioko hai, kwa sababu atanuka baadaye, atatoa harufu mbaya, wenye kupita wataudhika na harufu kama ile. Mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa mtu akifa azikwe makaburini. Huu ndio mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Makaburini namaanisha ni mahali maalumu pamewekwa mahsusi, ardhi hii imetolewa ni kwa ajili ya kuzikana tu, kama ardhi zetu hizi ambazo twazijua, ardhi ambayo hakujengwa nyumba kwajulikana hapa ni makaburi. Mtu akifa, mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwa mtu yule azikwe makaburini. Dalili tumeipata wapi? Tumeipata kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kila aliyekufa ndani ya mji wa Madina alikuwa akimzika Baqii. Baqii ni makaburi yako karibu kabisa na msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Zamani kidogo yalikuwa yako mbali kidogo, kwa sasa hivi tunavyozungumza manake ni kama amekaribia kushikana na msikiti, ni ukuta tu. Ukitoka katika roshani ni ukuta, ukimaliza ukuta tayari makaburi ya Al-Baqii utayaona. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwazika watu Al-Baqi'. Hii ikachukuliwa kwamba ni ushahidi kuwa mwongozo wa maiti kuzikwa ni azikwe makaburini. Na kuna faida kumzika maiti makaburini. Miongoni mwa faida zake atapata dua nyingi za watu, kwa sababu sote hapa kila mtu ana mtu wake. Napiga mfano, kila mtu hapa ana mtu wake amezikwa Kikoani ala sabili almithal, na kila mmoja akaenda yuombea dua wale maiti wote waliozikwa pale. Kwa hivyo na maiti yako nayo yaingia katika kuombewa dua, na unayemwombea si wewe, lakini kwa watu ambao wamezika watu wao wakiomba dua, na maiti yako nayo pia yuingia ndani. Kwa hivyo kumzika maiti maziarani, makaburini ni bora zaidi, kwa sababu kwanza atapata dua kwa wale ambao kwamba huja wakafanya ziara, pili hupatikaniwa ziara nyingi katika makaburi kama yale. Lakini vile vile ndugu zangu, yafaa kumzika maiti nyumbani. Nikisema nyumbani namaanisha imma ni katika fensi yake au ni katika shamba lake, yote hayo ni mambo kadhalika yafaa. Lakini maiti huyu tukimzika shambani kwake, ni sharti tuelewe watakao kwenda kumwombea dua mara nyingi ni watoto wake. Hao watoto wakimsahau baba yao kumwombea dua, hakuna wale wanaokuja kwa juu kufanya nini? Kumwombea dua. Kwa hivyo mtu aweza akausia nikifa nizikwe shambani kwake, ni sawa, lakini aelewe yeye mwenyewe yuwakata ile nafasi ya kupata dua za watu tofauti tofauti. Dalili gani ya kwamba mtu aweza akazikwa nyumbani, aweza akazikwa shambani kwake? Dalili ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa, masahaba walitofautiana katika baadhi ya mambo. Baadhi ya ulama wasema walitofautiana katika mambo 18 nafsi ya kufa Mtume. Katika mambo waliotofautiana alipokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mmoja wapo walitofautiana tumzike wapi? Je, tumzike Al-Baqi'i au tumzike hapa msikitini? Kila mmoja ikawa yuwatoa kauli yake. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu alipokuja akaona ule mvutano ulioko, akawaambia hivi, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ma qabadha Allahu nabiyyan illa fil mawdhi'i alladhi yajibu an yudfana fihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiichukua roho ya mtume huichukua pale pale ambapo yatakikaniwa azikwe. Yani kila mtume pale anapokufa huzikwa hapo hapo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekufa katika nyumba ya Mama Aisha, chumbani kwa Mama Aisha. Kulingana na maneno haya ya Sayyiduna Abu Bakri ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni azikwe katika chumba cha Mama Aisha. Sayyiduna Abu Bakri akawaambia, fadfinuhu fi mawdhi'i firashihi, mzikeni pale pale kitandani, kile kitanda kiondolewe, kuchimbwe pale pale, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi azikwe mahali kama pale. Kwa hivyo wanazuoni wametoa dalili hii ya kwamba mtu aweza akazikwa shambani kwake, aweza akazikwa nyumbani kwake, lakini hauwezi ukasema wewe ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume pale alipo na yuwapata dua za ulimwengu mzima. Mwingine mimi na wewe tukizikwa kwenye mashamba yetu ingafaa, lakini tumetangulia kusema ni mtu ajifungia mwenyewe milango ya kupata dua za Waislamu mbalimbali, tofauti na kuzikwa katika maziara, kwa sababu utakuwa ukipata dua nyingi mahali kama pale. Na ndipo hapa wanazuoni wa fiqh wametofautiana. Baba amekufa, watoto wakatofautiana. Wengine wakasema tumpelekeni baba makaburini, mathalan tumpelekeni baba Kikoani tukamzike. Wengine wakasema la, alhamdulillah, baba mtu wa shamba kubwa, tumzikeni hapa hapa shambani. Wote ni watoto wake, wametofautiana. Wanazuoni wasema, Alimamu Nawawi asema katika Majmui, Kauli ya wale wanaosema azikwe maziarani itakuwa na nguvu zaidi kuliko kauli ya wale wanaosema azikwe shambani kwake au azikwe nyumbani kwake. Makaburi ndugu zangu ni mengi. Makaburi ni mengi. Hapa Bamburi tunapoishi, alhamdulillah, tuna maziara sehemu kadhaa kadhaa, sote tuyafahamu. Je, mtu akifa, muongozo wa Mtume katika makaburi haya ni bora azikwe makaburi gani? Muongozo wa Mtume, mtu akifa ni bora zaidi tumzike katika yale maziara ambayo kuna watu bora zaidi. Tutaangalia katika maziara ya hapa, maziara ya hapa, maziara ya hapa na hapa, tutaangalia ni maziara gani kumezikwa watu ambao ni bora, watu walikuwa mcha Mungu, watu ambao walikuwa wakiswali sana, watu ambao walikuwa hawatoki misikitini, watu ambao kila Alhamisi na Jumatatu na siku bora walikuwa wakifunga. Yale maziara kuliozikwa watu bora, tutamchukua na yeye tukamzike mahali pale kwa kutarajia ya kuwa atakuwa ni jirani na watu wema. Huu ni mwongozo wa Bwana Mtume, ni mwongozo wa watu wema. Dalili tumeitoa wapi? Dalili tumeitoa katika kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar ibn al-Khattab baada ya kudungwa kisu, kama tulivyoeleza katika darasa zetu za huko nyuma, baada ya kudungwa kisu na akajijua kwamba yeye yuwafa ni maiti, alipopewa maziwa akayaona maziwa yatoka katika tumbo zake, maana yake yatoka nje. Sayyidina Umar aliusia, na daktari alimwambia au si usia, wewe huwezi tena kuinuka. Katika mambo ambayo Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu aliyaomba, alimuita mtoto wake Abdullah akamwambia, nenda kwa mama Aisha, mwambie naomba nikifa nizikwe karibu na marafiki zangu wawili, yani nizikwe karibu na Mtume na Sayyidina Abu Bakr. Mama Aisha alipoletewa habari akasema, hii nafasi ilikuwa nimejiwekea mimi binafsi ilikuwa nataka nikifa nizikwe hapa ni mume wangu, hapa ni babangu, hapa ni mimi, lakini maadamu Umar ameitaka hii nafasi nitampa yeye. Ni kipi kilichompelekea Sayyidina Umar kutaka kuzikwa karibu na marafiki zake wawili? Ni kwa sababu ndio majirani zake wale, na ni watu wema ala al-itlaqi, ni wema kwa kukata, hatuna shaka na hilo. Akataka azikwe karibu na Bwana Mtume Muhammad, azikwe karibu na Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo ni sunna, ni mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, maiti yako uizike karibu au uizike maziara ambayo kuna watu wema ndani yake, au kama ni maziara hujui watu wema, maziara watu wema ni yapi, basi mzike pale mahali ambapo wajua kuna mtu mwema amezikwa. Mathalan, twajua fulani bin fulani tulikuwa naye ni mtu mwema, ni mtu mzuri, imani yetu na dhanna zetu insha Allah ni mtu wa peponi, basi maiti yako jaribu mzike karibu na yule bwana ili apate ujirani wa mtu mwema. Hivi ndugu zangu watukufu, ni mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wakati mwingine ndugu zangu hutokea waliokufa ni familia. Katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, familia au watu wakifa wakizikwa kifamilia ni bora zaidi. Ala sabili almithal, haya maziara yazikwa watu wote, lakini tunajua hapa kwa kina fulani, hapa ni kina fulani, hapa ni kina fulani, hapa ni kina fulani. Ikiwa watazikwa kwa kinjia kifamilia, wanasema ni bora zaidi. Au ikitokea familia moja wamekufa wengi kwa wakati mmoja, basi katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni watu kama wale wazikwe sehemu ambayo kwamba ni moja, yani sehemu wote wamekaribiana. Hili tumelipata wapi? Hili tumelipata kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokufa Uthman ibn Mad'un. Mtume alipomzika Uthman ibn Mad'un alichukua jiwe, Mtume akaliweka upande wa kichwani kwa Uthman ibn Mad'un, kisha Mtume akasema, ata'allamu bihi qabra akhi wa adfinu man mata ilayhi Wa adfinu ilayhi man mata min ahli. Mtume asema nimeweka hili jiwe ili nijue kaburi ya ndugu yangu Uthman ibn Mad'un, na jamaa yangu yoyote akifa nimzike karibu na nani? Na Uthman ibn Mad'un. Wanazuoni wakasema ni bora ikiwa familia watakuwa wakizikwa sehemu ambayo ni moja moja, kwa sababu ya maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wakitofautiana watu wawili katika kumzika maiti, wote wamekwenda maziarani, mmoja akasema tumzikeni hapa, mwingine akasema tumzikeni hapa, wote ni watoto wake, na kila mmoja ataka yule tumzike hapa, yule tumzike hapa. Mwongozo uko namna gani? Mwongozo tutamwangalia ni nani aliyetangulia kwenda maziarani. Yule ambaye ndiye aliyetangulia kwenda maziarani, huyo ndiye atakayesikizwa, atazikwa pale mahali ambapo ameshiria. Ikiwa mathalan wameingia maziarani makaburini sawa sawa, mmoja anataka hapa, mmoja anataka hapa, wanazuoni wasema mwongozo tutapiga kura. Yule ambaye kura itamtokea tutamzika maiti pale ambapo yeye ametaka. Limetoka wapi hili? Ni katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, ni mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema mata munakh man sabaq, yule aliyetangulia ndiye ambaye kutawekwa kaburi pale ambapo kwamba yeye amepashiria. Lakini wakiwa sawa sawa, Mtume akasema uqari'a bainahuma, kutapigwa kura kati ya hawa watu wawili, ambaye kura itamtokea maiti atazikwa mahali hapo. Yote hizi ndugu zangu ni katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, maiti hazikwi mahali ila kujulikaniwe kama kulikuwa na maiti mwingine ameoza. Twajua mahali fulani alikuwa amezikwa fulani. Hatuwezi mahali pale, au si mwongozo wa Mtume mahali pale kuja kumweka maiti mwingine, ila tuwe tuna uhakika kwamba yule tuliyemzika mahali pale ashaoza. Tutajuaje kwamba ameoza? Alimamu Nawawi asema katika Majmui, tutawauliza wale watu ambao wajua hizi tabia za ardhi. Asema hizi tabia za ardhi kuna ambazo kwamba kuozesha si kazi ndogo, yani mtu kuoza ni jambo dogo sana, ataoza haraka sana. Na kuna muda maalum ambao yajulikana kwamba kulingana na ardhi yetu hii, mtu akiketi miaka 5 ala sabili mithal huwa tayari ameoza, tukifukua ndani hakuna kitu. Basi wale wakisema ya kuwa hapa tulizika mtu na tayari tuna hakika ameoza, mtu yule tutafaa kumzika pale. Kwa ufupi, si mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad tuzike maiti juu ya maiti. Yani mahali pana mtu amezikwa tukachimbue hapo hapo tumuweke tena mtu mwingine, si mwongozo wa Mtume. Mwongozo ni tujue ya kwamba ameoza ndio tuweke mtu mwingine. Lakini hapa ndugu zangu, hutokea wakati mwingine, na ni mambo tumeyashuhudia, ulipokwenda ukafukua, ni kweli yule bwana ameoza hakika, lakini kumbakia mifupa. Je, mwongozo wa Mtume Muhammad, mifupa ile ni iwekwe kando azikwe yule mwingine, au ni tuifukie kaburi tutafute mahali pengine? Kuna kauli mbili katika madhhabi ya Imamu Shafi'i. Kuna wanaosema mwongozo ni turegeshe mifupa tufinike tuende. Alimamu Shafi'i mwenyewe asema yafaa kuichukua ile mifupa tukaisongeza kando ili tupate nafasi ya kumweka yule mwingine. Asema huu ndio mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndiyo mwongozo wa Uislamu. Hili limetokea wapi? Limetokea katika kitendo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kitendo cha Bwana Mtume Muhammad ni kuwa hakuwahi Mtume kuwazika watu wawili kwenye kaburi moja, haikuwahi. Lakini ndugu zangu, ikitokea dharura Ya kuwazika watu wawili, watatu, wanne kwa mahali pamoja, ikitokea dharura hiyo itafaa kuwazika. Je, limetokea wakati wa Mtume Muhammad? Naam, limetokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita vya Uhudi. Katika vita vya Uhudi kuliuliwa takriban Waislamu 70. Kuchimba makaburi 70 kwa ardhi kama ile ya Madina na Maka ambayo waliokwenda waijua ardhi ngumu, ikawa kuna uthakili sampuli fulani. Mtume alayhi salatu wassalam akaamrisha kila kaburi moja watu wawili, kila kaburi moja watu wawili. Yakachimbwa yale makaburi, wakazikwa watu kama wale. Alikuwa akiwazika namna gani Mtume? Alikuwa akiuliza kati ya hawa wawili nani amehifadhi Qur'ani nyingi zaidi? Akiambiwa ni huyu, Mtume humchukua yule aliyehifadhi Qur'ani nyingi zaidi akamtanguliza kumweka, kisha baadaye ndo akachukua yule mwingine na yeye akawekwa. Kwa hivyo kama twazika watu wawili kwenye kaburi moja, tutaangalia kati ya wao ni nani ambaye tumdhania ni mwema zaidi, huyo ndiye atakayetangulia, kisha mwenzake na yeye atasitiriwa mahali kama pale. Hili limefanyika katika vita vya Uhudi na ikawa ni mwongozo miongoni mwa miongozo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tumetangulia kusema ndugu zangu, ikiwa hakuna dharura, mathalan ardhi ni nyepesi kiasi cha nusu saa kaburi iko tayari, kila mtu huzikwa kwenye kaburi yake. Ikiwa kuna dharura, yafaa kaburi moja kuwakusanya watu wawili. Ikiwa ni mathalan ni familia ndiyo iliyokufa, ni baba na watoto wake, baba ndiye atatangulizwa, hata kama mtoto ni mwema kumliko baba, atatangulizwa kwa ile haqul ubuwa. Moto umeingia, ala sabili almithal, la samaha Allah, Mwenyezi Mungu asijalie. Moto ule ulipoingia, waliokufa ni baba, mama, mtoto, wote hawa wamekufa kwa wakati mmoja, na tumeangalia hakuna namna ila tuwazike kwenye kaburi moja. Ikiwa ni dharura hiyo, tuwazike kaburi moja, basi wa kwanza atakayetangulizwa ni baba, kisha atakuja mtoto, kisha ndo atakuja mamake, kama tulivyotangulia kuzungumza kwenye kuswalia maiti. Nikasema ikiwa mwaswalia maiti na iliyokufa ni familia, nilisema anayekuwa karibu na mwenye kumswalia ni baba, kisha katikati huwa ni mtoto, mama au mke wa huyu marehemu yeye huwa kule mbele kabisa. Na katika kuzika ni hivyo hivyo, hutangulia baba, mtoto, kisha ndio baadaye huja mama. Wakati mwingine ndugu zangu watukufu Waislamu, watu ambao tutakatuwazike kaburi moja ni mwanamume na mwanamke, na si maharimu, si maharimu, maanake ni watu kando kando, na ni dharura wazikwe kaburi moja, basi ni sunna au ni mwongozo wa Uislamu katikati yao kuwe na kitu, katikati yao kuwe na kitu, kuwe na kitu cha kuingawiza, yani awe mwanamume yuko huku na mwanamke yuko kwa upande mwingine, hapa katikati kuweko na kitu. Yote haya ndugu zangu ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ikiwa ni mwanamume na mwanamke, kama tulivyotangulia kuzungumza, mwanamume huwa yuko mbele, mwanamke huwa yuko nyuma, walivyoeleza wanazuoni. Miongoni mwa mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuzika, kafiri hazikwi katika makaburi ya Waislamu, wala Muislamu hazikwi katika makaburi ya makafiri. Huu ni mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hutokea ndugu zangu wakati mwingine mtu amekufa baharini. Je, mwongozo uko namna gani? Watu wavua huko, wako baharini ndani ndani huko, amekufa mtu mmoja katika wao. Hakuna namna ya kwamba washuke ndani ya maji wachimbe kaburi. Watamzika namna gani? Mwongozo katika masala haya uko namna gani? Mwongozo wa mtu aliyekufa ndani ya kaburi, ndani ya maji, au aliyekufa baharini huko na watu wako katika jahazi au katika meli, tutaangalia. Wanasema wanazuoni, tutaangalia, Je, wako karibu na ufuoni? Ikiwa wako karibu na ufuoni, mwongozo wa Uislamu ni watoke waende wakamshughulikie kule ufuoni, wamchimbie kaburi yake, wamzike. Ikiwa hawako karibu na ufuoni au wako karibu na ufuoni lakini hakufikiki ufuoni, pengine kuna maadui, wakifika watadhuriwa, mwongozo wa Uislamu, huyu bwana atazikwa vipi? Kutachukuliwa mbao mbili, atawekwa katikati ya zile mbao, kisha zitafungwa na makamba vizuri zile mbao, atoswe baharini. Ndiyo kaburi yake hiyo. Hiyo ndiyo kaburi yake. Wanasema yaweza maji akampeleka mpaka ufuoni, watu wakapata, ukatokea watu wakamstiri. Au yawezekana likatokea lolote la kutokea kule kaburini, lakini hiyo ndiyo kaburi yake. Mbao huku na huku, yeye atiwe katikati, ifungwe vizuri ile mbao, kisha aachiliwe ndani ya maji baada ya kuwa ameoshwa, amekafiniwa, ameswaliwa. Hapo ndio twasema ya kuwa tumemzika mtu kama yule. Ni mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Miongoni mwa mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kaburi lenyewe, katika ile kaburi, miongoni mwa mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad ni kaburi ikichimbwa iwe ni kimo na mkono. Kimo kwa chukuliwa mtu ambaye ni mu'tadil, si mfupi sana wala si mrefu sana, mtu mu'tadil, wakati na kati. Mtu yule yachimbwa kaburi mpaka yeye azame, kisha yachimbwa tena kiasi cha kuinua mkono wake. Sijui makaburi yetu yako hivi ndugu zangu siku hizi. Kaburi zetu ni fupi fupi. Lakini mwongozo wa kaburi iwe ni qamatun wa basta, ni kimo cha mtu na mtu kuinua mkono, ndio kimo cha kaburi. Mbona siku hizi makaburi yetu ni madogo? Makaburi yetu ni mafupi fupi. Zamani ilikuwa ni qamatan wa basta, kwa sababu kulikuwa kukiogopewa labda huenda kutakuja wanyama wakali wataichambua kaburi ile wamtoe maiti wamle. Ikiwa twamzika mtu sehemu ambayo ni sehemu ya wanyama wakali, twaona kwamba waweza wakaja wakafukua wakachukua wakamla, basi mwongozo ni qamatan wa basta, ni kimo na mkono. Lakini kama twamzika mtu sehemu ambayo hakuna wanyama, kwa mfano maziara yetu haya tunayoyajua, basi wanasema kwamba mwongozo ni kumzika mahali ambapo shimo ambalo taktumu raihatahu, litaificha ile harufu. Kwa hivyo si lazima tuende kimo na mkono, tutachimba ikiwa tumefikia kwenye shingo mathalan, tumefikia kwenye kifua mathalan, tuna hakika mtu tukimzika hapa harufu yake haitoki, la tosha hilo kaburi. La tuna wasiwasi, lazima tuchimbe qamatan wa basta. Limepokewa wapi hili katika mwongozo wa Mtume? Limepokewa katika hadithi ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba amehusia Sayyiduna Umar amehusia akifa kaburi yake an yuammaka alqabru qadra qamatin wa basta. Sayyiduna Umar amehusia kwamba kaburi yake ichimbwe kwenda chini kiasi cha kimo cha mtu na mtu kutoa mkono. Ikajulikana kwamba huu ni mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika kuchimba kaburi, ndugu zangu, katika kumalizia mwongozo wa leo, katika kulichimba kaburi, mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, upande wa kichwani na upande wa miguuni, nazungumzia ule ufuko sasa, upande wa kichwani na upande wa miguuni, katika mwongozo wa Mtume ni kufanyiwe tausia, manake ni kukunduliwe kidogo kidogo, kufanywe kupana. Upande wa kichwani kidogo kufanywe kupana, na upande wa miguuni pia kidogo kufanywe upana. Hili katika mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam limepokewa wapi? Limepokewa katika hadithi kwamba Mtume alikwenda akamwona mtu yuachimba kaburi. Mtume akamwambia yule mwenye kuchimba kaburi, ausi' min qibali ra'sihi wa awsi' min qibali rijlaihi. Kundua, fanya kupana kidogo upande wa kichwani na ufanye upana kidogo upande wa miguuni. Ndugu zangu, katika kuchimba kaburi, Kiswahili tumuita mwanandani. Mwanandani kuna sampuli mbili, kuna lahdi na kuna ashaqi. Lahdi ni yule mwanandani aweko upande wa kibulani mwisho kabisa pale penye ukuta, basi pale ile inaitwa lahdi. Shaqi ni katikati ya kaburi, mwanandani aweko pale. Nafikiri sio nafahamika nikizungumza hivi, mwanandani aweko pale. Je, muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ubora zaidi ni kumzika maiti katika lahdi au ni bora zaidi tumzike katika shaki? Mwongozo, ndugu zangu watukufu Waislamu, wanasema bora zaidi ni lahdi. Bora zaidi ni lahdi. Hakuna hadithi ya Bwana Mtume, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Mtume Muhammad yasema sallallahu alaihi wasallam, al-lahdu lana washaqqu lighairina. Mtume asema lahdi ni yetu sisi Waislamu, shaqi ni ya watu wengine. Na ndipo hata alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walitofautiana. Nilimesema walitofautiana katika mambo 18 yote yamhusu Mtume Muhammad. Katika waliotofautiana, je, tumzike Mtume katika lahdi, katika shaqi? Na masahaba waliokuwa wakichimba makaburi Madina ni wawili. Mmoja akichimba alikuwa akipenda lahdi, mmoja akichimba akiweka shaqi. Masahaba wakaomba dua, wakasema ya Rabbi, wakawatumania salamu wale wawili waje. Wakasema ya Rabbi, mchagulie Mtume, yani yule atakayekuja mbele twajua huyo ndio umemchagulia Mtume. Wa kwanza aliyekuja ni yule wa lahdi. Mtume akachimba kaburi yake na kaburi yake ikawekwa nini? Ikawekwa lahdi. Lakini ndugu zangu, wakati mwingine hutokea ardhi ikawa ni laini, yaporomoka. Tumesema lahdi ni ile nyumba ya maiti mwanandani ambayo kwamba huwa iko pembeni kabisa, ima ni kwenye ukuta watu washuke waweke mwanandani, au wakati mwingine ni ule ukuta watu wachimbe tena kwa ndani waweke mwanandani. Zote hizo hufanyika. Wakati mwingine ile ardhi ni ardhi laini, ni ardhi ambayo yamomonyoka. Lao tutachimba huyu mwanandani hapa halafu tumuweke maiti, yaweze ikaporomoka ile ardhi kulingana na ule uzito wa mchanga ulioko juu. Wanasema ikiwa hali ni kama hiyo, basi ashaqu afdal, ni bora zaidi maiti tumzike katika nini? Katika shaqi. Yule mwanandani tumpasue katikati, tumzike maiti kama yule hapo katikati. Ardhi ina maji, namalizia masala. Ardhi mathalan ina maji, au ardhi ni rihwa laini sana. Wanazuoni wasema ni makosa kumzika mtu ndani ya sanduku, na hata akihusia kumzika ndani ya sanduku haifai. Lakini ikitokea sasa ardhi ni hivyo, wasema hakuna ubaya kumzika ndani ya nini? Ndani ya sanduku. Haya ndugu zangu, ndio ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuwezesha kwa leo kuyazungumza katika masala ya kuzika, na bado yako ambayo kwamba inshallah tutakuja kuyazungumza kesho. Wanaoingia ndani ya kaburi, bora zaidi kuingia nkina nani? Muongozo wa Bwana Mtume Muhammad ni kuingia watu wangapi katika pale kwenye kaburi, katika kumweka ule maiti? Haya masala ya kwamba mtu kama twamzika huko juu kuna watu wameshika nguo ile wapepea ile watu wasione, haya ni mambo ya nkuda na kina fulani, au pia ni katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu akipenda hayo tutakuja kuyaona ndani yake. Maiti ndani ya kaburi huteremshwa vipi? Maiti ndani ya kaburi huteremshwa vipi? Je, njia rahisi ya kumteremshia ni njia gani? Tushamtia pale ndani katika ule mwanandani, iwe ni shaki iwe ni lahadi, tutamlaza vipi? Haya yote tumuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuje tuyazungumze kesho.
Katika jumla ya muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumuombeni Mwenyezi Mungu inshallah aijalie asubuhi yetu iwe asubuhi ya kheri, asubuhi ya baraka. Tumuombeni Mwenyezi Mungu ajalie siku ya leo iwe ni siku ya kupata kheri nyingi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.